Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, karibuni katika tafakari leo siku ya Alhamisi tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2023, Mama Kanisa anapofanya sikukuu ya kutolewa Bwana hekaluni. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza linatoka kitabu cha Nabii Malaki sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 4, na somo la pili linatoka waraka kwa Waebrania sura ya 2 mstari wa 14 hadi wa 18, na Injili takatifu inatoka kwa mwinjili Luka sura ya 2 mstari wa 22 hadi wa 40. Tusikilize Injili. Zilipotimia siku za kutakaswa kwao kama ilivyo desturi ya Musa, wazee wa Yesu walikwenda naye hata Yerusalemu wamweke kwa Bwana, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanamume aliye kifungua mimba ya mamaye na aitwe mtakatifu kwa Bwana. Wakalete na sadaka kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, huwa wawili au makinda ya njiwa wawili. Na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, ni mtu wa haki, mcha Mungu, akitarajia faraja katika Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana. Basi akaja hekaluni akiongozwa na Roho, na wale wazazi wakamleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyo katika desturi ya sheria. Naye akampokea mwenyewe mikononi mwake, akamshukuru Mungu akisema, Sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani, kwa kuwa umenionyesha kwa macho yangu wokovu wa Israeli, na kwa kuwa mwangaza wa nuru ya watu wa mataifa. Na babaye na mamaye walikuwa wakiyastaajabia yale yaliyonenwa juu yake. Na tazama, Simeoni akawabariki, akamwambia Mariamu mama yake, tazama, huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuliwa walio wengi katika Israeli, na kwa ishara hii upanga, nawe mwenyewe upanga utaingia katika moyo wako, ili yafunuliwe mawazo ya mioyo mingi. Palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanueli wa kabila la Asheri, naye ana umri wa miaka mingi, aliyekuwa amekaa na mumewe miaka 7 baada ya uwanawali wake, naye ni mjane wa miaka 84. Haondoki katika hekalu, ila uabudu usiku na mchana, kufunga na kuomba. Naye alitoka saa ile ile akimshukuru Mungu, na wote waliokuwa wakitarajia ukombozi katika Yerusalemu akawaletea habari zake. Basi walipokwisha kumaliza, wakarudi naye kwao Galilaya, Mpaka mjini Nazareti. Yule mtoto akakua akiwa na nguvu, amejaa hekima, na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Neno la Bwana. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, tunaongozwa na dhamira kuu katika siku hii ya leo. Yesu Kristo ni nuru na faraja ya ulimwengu. Siku hii ya leo Mama Kanisa anafanya sikukuu ya kutolewa Bwana hekaluni. Kristo anapotolewa hekaluni, maana yake inatokea mwanzo kabisa wa Agano la Kale, pale ambapo wana wa Israeli walipokombolewa katika utumwa kule nchini Misri. Ukisoma kitabu cha Kutoka, baada ya Mungu kumfanyia Farao pigo la mwisho kwa kuwaua wazaliwa wa kwanza, wana wa Israeli wanafanya kama desturi ya kukumbuka ukombozi wao kwa kutolea watoto wa kiume walio vifungua mimba vya mama zao kama sehemu ya kukumbuka ukombozi wao. Japo baadaye linatokea kabila la Lawi ambalo ndilo linakuwa linahudumu katika altare ya Bwana, lakini desturi hii haikomi ya kumtolea mtoto wa kwanza kwa Bwana awe mtakatifu wake. Leo katika Injili tunasikia wazazi wa Yesu wanakwenda kumtolea hekaluni. Tumesikia katika Injili takatifu jinsi ambavyo wanakwenda kumtoa mtoto Yesu hekaluni, lakini kimsingi Yesu Kristo anapokwenda kutolewa hekaluni, yeye haendi kutakaswa, bali anakwenda kulitakasa hekalu. Tumesema somo la kwanza kutoka kwa Nabii Malaki sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 4. Nabii Malaki anatoa utabiri juu ya mjumbe ambaye ni Yohane Mbatizaji. Huyu anakuja kwa ajili ya kuandaa njia ya kumwezesha huyu ambaye ni Kristo kutenda kazi yake ambayo inamleta hapa duniani. Na Nabii Malaki anasema yule mnaye mtafuta atalijilia hekalu. Kwa hiyo katika Injili takatifu leo, Kristo anapoingia hekaluni anatimiza ule utabiri wa Nabii Malaki kwa kulitakasa hekalu. Na mama yetu Bikira Maria anapokwenda hekaluni anakwenda kujitakasa. Kwanza kabisa katika desturi za Kiyahudi, yeye baada ya kupata mtoto anakwenda kujitakasa, kujitoa unajisi ili arudi katika mazingira ya ukaribu na mumewe. Lakini pia cha pili katika kujitakasa kwake ni kurudi katika jamii ama kuchangamana na shughuli za jamii. Hayo yote yanakuja kama desturi na sheria ilivyoandikwa. Lakini tunasikia pia katika somo la kwanza juu ya utabiri wa Nabii Malaki kwamba huyu anayerijilia hekalu anakuja kufanyika nuru kama lilivyo wazo kuu letu la msingi. Wapendwa ndugu zangu, katika siku hii ya leo ambapo Mama Kanisa anafanya sikukuu ya kutolewa Bwana wetu Yesu Kristo hekaluni, ujumbe ambao tunaupata kwanza kabisa ni Kristo anakuja kwa ajili ya watu ambao wana hali ya chini. Tumesikia katika maandiko matakatifu Injili tuliyoisoma, sadaka iliyokuwa inatolewa na familia maskini ni makinda mawili ya njiwa kama walivyofanya wazee wa Yesu Kristo, ambayo inaashiria kwamba Kristo anakuja kwa watu walio chini, anakuja kwa watu ambao walikuwa wameachwa na jamii, walikuwa hawaonekani katika jamii. Lakini pia Kingine ambacho tunakipata katika siku hii ya leo ni juu ya ahadi za Mungu kwa watu wake. Tumesikia juu ya Simeoni ambaye alikuwa ni mcha Mungu, mtu mwenye haki, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Yeye alikuwa anatarajia faraja ya Israeli, kwani Bwana Mungu alikuwa amemuonya kwamba hataona mauti kabla ya kumuona Kristo wa Bwana. Na leo Mungu analitimiza hilo. Lakini pia nabii Ana ambaye naye ameishi kwa miaka mingi yapata 84, na yeye amekuwa katika kusali akitarajia hiyo faraja ambayo ni wazo kuu la msingi katika siku yetu ya leo. Anapoiona faraja hiyo, anawatangazia na wengine ambao hawajazipata habari hizo. Lakini somo la pili ambalo linatoka kwa waraka kwa Waebrania, ile sura ya pili mstari wa 14 hadi wa 18, linatuonyesha wazi kwamba huyu ambaye analijilia hekalu imempasa kuionja mauti, kama tulivyosikia katika Injili takatifu ile sura ya pili mstari wa 35, Simeoni anapomwambia mama yetu Bikira Maria kwamba tazama, upanga utaingia moyoni mwako ili yafunuliwe yaliyo katika mioyo mingi. Kristo anakuja kuionja hii mauti ili aweze kuleta nuru na faraja katika ulimwengu, ili amshinde yule ambaye ni mharibifu, yaani Ibilisi mwovu Shetani. Katika mazingira hayo, wapendwa ndugu zangu, sisi nasi kwa sakramenti ya ubatizo tumefanyika kuwa wafuasi wa Kristo. Tunaitwa na kutolewa hekaluni kama jinsi ambavyo leo hii kanisa linafanya sikukuu ya kutolewa Bwana hekaluni. Tunazishika nafasi ofisi za utumishi wa Kristo, yaani ukuhani, ufalme pamoja na unabii. Katika nafasi hiyo ndani ya kanisa letu kuna maaskofu, mapadri, mashemasi, watu wa maisha ya wakfu, yaani watawa wa kike na wa kiume, pamoja na waamini walei. Sote kwa pamoja tunaongozwa na dhamira kuu kwamba tumo ndani ya kanisa kwa ajili ya kutumainia ile nuru na faraja inayotolewa na Kristo kwetu sisi. Tumsifu Yesu Kristo. Niliyewatolea tafakari hii ya leo ni mimi Frateri Daniel Frederick Kaseko wa Jimbo Katoliki la Bunda, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa kwanza katika seminari kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea, Jimbo Kuu la Dar es Salaam.